Sasa katika majibu haya Mwalimu Abdalla tuna nukta zifuatazo. Sawa? Tuna nukta zifuatazo. Kwanza, aliposema wanabadilisha maana, sijui wanauliza, wanatengeneza maswali na kuunganisha. Sisi tunamhoja Abdalla Juma, ni maneno yapi ya Sheikh Yahya al-Hajuri ambayo yameunganishwa ili kuleta fitna? Ni maneno yapi? Kwa sababu maneno ya Hajuri yako wazi. Hajuri aliposoma suratu Abasa, aliposoma Abasa watawalla, akasema hadha min wasaili da'wa, hii ni katika njia ya da'wa, allati ambayo akhtaa fiha Rasulullah, alikosea ndani yake mtume wa Allah, adabahu rabbuhu, Allah akamwadabisha bilwahyi, kwa wahyi. Adabahu rabbuhu wa anzala qur'anan yutla fi bayani taswibi hadha alkhata'i.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Hajuri ndo kasema maneno haya, hayajaunganishwa wala hayajakatwa, niko sauti. Na Abdalla Juma ameakiri maneno haya ni kweli. Sasa ni maswali gani yameunganishwa? Maneno gani ya Hajuri yameunganishwa? Kwani Hajuri amesemaje? Ni neno gani analotuhumiwa Hajuri kwamba kakosea? Ni neno gani? Ni neno hili. Baada ya kusoma Abasa akasema hii ni katika njia ya dawa ambayo amekosea mtume wa Allah, Allah akamwadabisha. Na hapa ndiyo mjadala baina ya mahajawira na masalafi, hapa kwenye maneno haya na ibara hii. Akasoma aya nyingine pia Hajuri, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, akasema hadha min wasaili da'wa, hii pia ni katika wasaili da'wa. Sawa. Pia akasoma aya nyingine, laisa laka min al-amri shay'un, akasema hii pia ni katika njia ya da'wa, mtume amekosea. Na kina Abdalla Juma tunawasikia na wenyewe wanaongeza aya nyingine, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, wanaongeza wanasema hii pia ni katika wasaili da'wa. Kwani kuhalalisha na kuharamisha nini bwana? Hii mtume ameharamisha, hatuko kwenye kuzungumzia asali, tuko kwenye kuhalalisha na kuharamisha, sio? Shubha zao ni aya wanazitaja mahajawira. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, katika surati Tauba, afa Allahu anka lima adhinta lahu. Wanasoma aya hizi wakistadili kwamba hii ni njia ya dawa hizi, mtume amekosea. Kumtetea nani? Sheikh Yahya al-Hajuri, kwamba Hajuri hajakosea, ni kweli mtume kakosea kwenye njia ya dawa. Maneno haya, hii sauti za Abdalla Juma sio za mwezi uliopita wala mwaka jana, ni mwezi huu wa 9, sauti hizi mbili. Ina maana bado msimamo wao ni ule ule kwamba mtume wa Allah alikosea katika njia ya dawa, na bado Abdalla Juma anaendelea kufanya ulinganio huo wa kwamba mtume wa Allah alikosea katika njia ya dawa. Tumeelewana? Kwa hiyo ndio maana kuna haja ya kuyajibu maneno haya, sio ya mwaka jana, ni ya mwezi huu. Kwa hiyo kwani Hajuri kasemaje Abdalla Juma? Hajuri kasemaje? Hajuri amesema baada ya kusoma Abasa, Hajuri akasema hii ni katika njia ya dawa ambayo mtume amekosea, Allah akamwadabisha kwa wahi. Haya ndo maneno ya Hajuri, na ndivyo alivyoulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan. Umeelewana? Ndivyo alivyoulizwa. Alafu katika hii sauti ya Abdalla Juma Makarate, katika hii sauti amenukuu maswali mawili. Amenukuu maswali mawili, ibara ya maelezo mawili, maswali mawili tu katika maswali aliyoulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan. Katika maswali aliyonukuu Abdalla Juma ni lile swali aliloulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan kwamba ma hukumu man yaqul, nini hukumu ya yule mwenye kusema inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama akhtaa hina abasa fi wajhi al-a'ma.
Sawa, kanukuu swali hili Abdallah Juma kwa uadilifu kabisa. Nini hukumu ya mwenye kusema mtume alikosea pale alipokunja uso wake mbele ya kipofu? Na Abdallah Juma amekiri kwamba maneno haya, mwenye kusema maneno haya ni sio sawa, kama alivyosema Sheikh Fauzani. Sawa, Abdallah Juma ameafikiana na Sheikh Fauzani, lakini akasema Hajuri hajasema hivi. Sio, Hajuri hajasema hivi, hili swali limebadilishwa hili kwa lengo Sheikh Fauzani atoe hukumu fulani. Sawa. Swali la pili, ibara ya pili aliyonukuu Abdallah Juma ni ile aliyoulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan, rajul yukhati'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hukumu ya mtu mwenye kumkosoa mtume, yukhati yani khata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi da'wati au fi da'wa, mwenye kumkosoa mtume katika da'wa, katika ibara yukhati'u au khata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi da'wa. Ibara hizi mbili ndo alizonukuu Abdallah Juma, lakini sauti tulizozitawanya sisi za Sheikh Saleh Al-Fauzan ni sauti zaidi ya mbili. Ndio, ni sauti zaidi ya mbili. Sauti zaidi ya mbili. Kuna maswali mawili mengine ambayo Sheikh Saleh Al-Fauzani ameulizwa wazi kwa kutumia ibara, usulubu na maneno yale yale aliyoyatumia Sheikh Yahya Al-Hajuri. Sheikh Fauzani ameulizwa vile vile, lakini Abdallah Juma kwenye sauti yote akimjibu huyu ndugu hajagusa swali zile, maswali yale mawili hajagusa kabisa, hajagusa kabisa. Fatwa Sheikh Saleh Fauzan katika alizoziacha ameulizwa, mtu anasema rajulun yaqul inna au anna nabiy sallallahu alayhi wasallam akhtaa fi wasaili da'wa. Swali ameulizwa hivyo kwa usulubu huo, na Hajuri amesema hadha min wasaili da'wa allati akhtaa fihi. Sheikh Fauzani akaulizwa, mtu anasema mtume wa Allah amekosea katika wasaili da'wa, na akatolea dalili suratu Abasa. Na Hajuri baada ya kusoma Abasa akasema hadha min wasaili da'wa allati akhtaa fiha Rasulullah. Swali hili Abdallah Juma hajaligusa kabisa, wala hajamuelewesha yule jamaa aliyokuwa akiwasiliana naye kwamba kuna swali hili pia majibu yake ni haya. Swali hili halina majibu kwa mahajawira, halina majibu kwa sababu ibara, so anasema hawa wanabadilisha maneno ili shekhe atoe fatwa fulani, sio? Limekuja swali kwa maneno na ibara na lafudhi ile ile aliyotumia Hajuri. Ameulizwa shekhe, haya na hili vipi? Hilo swali la kwanza ambayo ni katika fatwa namba 4 miongoni mwa fatawa tulizozitawanya kwenye majumuati. Fatwa namba 4, mkasikilize wazi kabisa. Sheikh Fauzani akasema nasallallahu al-afia, nasallallahu al-afia, hafidhahu Allah ta'ala. Akasema majibu hayo. Hii akasema hili ni jambo la hatari, mtu kumkosoa mtume katika da'wa ila Allah. Aya. Baada ya hapo swali lingine ambalo amelikwepa Abdallah Juma Makarate, ambalo limetumia lafudhi ya kusema Sheikh ameulizwa nini hukumu ya mwenye kumkosoa Mtume sallam, yani anasema je, ameulizwa, aliulizwa maswali matatu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akhtaa fi wasaili da'wa, yani mtu anasema Mtume wa Allah akhtaa fi wasaili da'wa, mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea katika wasaili da'wa. Kaulizwa hivyo na akaulizwa maswali mengine mawili. Shekhe akasema haya ni maneno mabaya sana, huyu mtu anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa, katika mambo ya dini, katika kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha akasema jambo hili wahi min Allah, jambo hili ni wahi kutoka kwa Allah. Akasema mtu huyu haifai kuyasikiliza maneno haya na kuyanyamazia maneno hayo. Sheikh Fauzani.
الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا قال فيه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذا يخطي الرسول صلى الله عليه وسلم في أمور الدين وأمور الشرع وحي من الله. أما أمور الدنيا الرسول يستشير أصحابه في أمور الدنيا، أليس كذلك؟
Sasa mbona Abdalla Juma maswali haya mawili hajamjibu huyu ndugu? Ikiwa Abdalla Juma alikuwa ni munsif katika kumuelewesha na kumjibu huyo aliyemuuliza hayo maswali, hajagusa kabisa maswali hayo mawili, hajayajibu kana kwamba hajatumiwa. Sasa tabii tumtumie huyo ndugu, tumwambie mtumie Abdalla Juma, muulize kuhusiana na maswali haya mawili, sawa? Maana sasa maswali yameanza kumfuata inbox ya. Huu ni ujumbe kwamba bayani zimefika mpaka inbox sasa. Hiyo zile fatwa alizozificha sasa zimefika, zipo mpaka inbox sasa zipo. Abdalla Juma anazo kwenye simu yake. Wasomeni watu basi, ikiwa nyinyi mnakusudia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo hili Abdalla Juma amelifikia, yeye akadili na zile ibara mbili ambazo anasema ibara hizi sio Hajuri hajasema hivi bwana, Hajuri kasema mengine, lakini kuna hii maswali mengine mawili ambayo yako wazi Abdalla Juma hajagusa. Alafu katika maelezo ya Abdalla Juma katika kutafsiri pale min nahiyati alwahyi wal balagh fa huwa ma'sum, katika kutafsiri maneno haya Abdalla Juma akasema katika min nahiyati alwahyi wal balagh fa huwa ma'sum, Abdalla Juma akasema, Sheikh Fauzani alipoulizwa pale akakariri akasema, ama katika mlango wa wahi na balagh, akasema katika wahi wa Allah na katika kufikisha wahi wa Allah hapo ni maasumu, akosei. Akatafsiri ile balagh ni kufikisha wahi wa Allah. Tunamuuliza Abdalla Juma, je, kuna dawa ambayo mtume alifikisha ambayo si wahi? Yaani kuna dawa ipi ya mtume ambayo si wahi? Wenyewe wanaitakidi kuna wakati mtume anafikisha bila wahi. Tunahitaji watueleze ni dawa ipi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoifikisha ambayo sio wahi. Niliwasomea mimi aya za Qur'an kuthibitisha kwamba dawa ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam imejengeka katika misingi ya wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio? Suratul Mudaththir iliwasomea, sio? Suratul Najm, Suratu Ahzab, si ndio? Suratu Al-Maida, ndio? Tikana aya hizi mzihifadhi, mzijue. Alafu mnawauliza mahajawira, ni dawa ipi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo si wahi? Na ni mwanachuoni gani aliyosema kwamba kuna wakati mtume wa Allah anafikisha dawa bila wahi? Mwanachuoni gani aliyosema maneno haya? Kabla ya Hajuri, kabla ya Hajuri. Hakuna majibu, hakuna majibu wa mahajawira. Aya, alafu anasema, alafu sasa maelezo yetu sasa, maana nishasoma maelezo yao, sio? Kuna maneno pale Abdalla Juma akasema hivi baada ya kutaja maneno ya Sheikh Fauzani akasema, Allah musta'an. Abdalla Juma akasema, na haya maneno kwamba Mtume swalla sallam anakosea kwa kutumia akhtaa, anakosea, hili wanazuoni wamelithibitisha. Maneno haya ni kama yale maneno ya Khamisi Ame, mnakumbuka Khamisi Ame wakati tunamjibu sisi, wakati alivyozungumza kumtetea Hajuri kwenye maneno haya, akapambana, tumieni akili, oh, kusema tuko na wanachuoni ujinga, nakumbuka Kwani hamuelewi akili tu? Baada ya kusema maneno yale akasema haya, tukishafikiana hapa tuje tuangalie wanachuoni wanasemaje. Je, mtume anakosea au hakosei? Kwenye kuachia mutlaka hivi wanarudi kwa wanachuoni, lakini kwenye kusema mtume anakosea katika wasaili dawa wanakuambia tumieni akili. Ikishafika kwenye neno hili mtume kukosea kwa kutumia neno akhta, hili wanachuoni wamelielezea, hapo anaanza kusoma fatawa za wanachuoni. Lakini kwenye kusema akhta fi wasaili da'wa wanawaambia tumieni akili, kwani hamuoni? Mmeona shughuli wanaokuja nao mahajara, wanachagua masala ya kurudi kwa wanachuoni na masala ya kutokurudi kwa wanachuoni. Yale ambayo wanajua hakuna fatwa aslan, wallahi hakuna fatwa, wanakwambia hii, kwani uelewi? Kwani hapo maana yake nini? Kwani hili ni kosa sio kosa? Kwani hapo mtume alikuwa anafanya nini? Sio? Alafu baadaye anakwambia ukishachanganyikiwa sasa ukaanza kujichanganya, mtume akosei bwana. Ah, mtume anakosea. Angalia mwanachuoni huyu anasema mtume anakosea, lakini mtume anakosea kwenye nini? Hapo hawataki kurudi kwa wanachuoni. Mtume anakosea kwenye nini? Sawa, hapo hakuna hajawira hata mmoja anayekubali kurudi kwa ahlul ilmi, hakuna. Kwenye wasail dawa hakuna, hakubali. Hapo baada ya kusema hama ili neno wanachuoni wamelithibitisha wanazuoni wengi neno hili, lakini wanasema ni katika mlango wa jitihadi, si katika wahi wala tawqif. Anasema na hayo ndiyo maneno ya Sheikhuna Yahya. La kalla, Hajuri amesema mtume wa Allah amekosea katika wasaili da'wa. Hayo ndio maneno ya Hajuri. Tumeelewana? Hayo ndio maneno ya Hajuri. Anasema hadha min wasaili da'wa allati akhtaa fiha Rasulullah. Haya ndio maneno ya Hajuri. Hajuri hajasema hii ni katika ijtihadi aliyokosea mtume. Hajuri amesema hii ni katika njia ya dawa aliyokosea mtume. Umeelewana? Na maneno ya Hajuri yapo kwa sauti, hayajakatwa, yamewekwa takriban dakika zaidi ya 3 au 4 zina maneno ya Hajuri peke yake anazungumza, alafu anasema yamekatwa, yameunganishwa. Dakika 4 nzima ni maneno ya Hajuri tu anazungumza. Kwa hiyo kwenye neno akhtaa wanakubali kurudi kwa wanachuoni, lakini akhtaa fi wasaili da'wa wanakuambieni tumieni akili. Hiyo ndo dawa ya mahajawira. Kwa nini msirudi kwa wanachuoni pia kwenye neno hili akhtaa fi wasaili da'wa? Kwa nini msirudi pia kwa wanachuoni? Ndio? Turudi kwa wanachuoni kama tulivyokubali kunukuu fatawa za kina Abu Ishaq Shirazi, za kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuhusiana na mtume anakosea. Je, tunukuu pia fatawa zao? Je, mtume anakosea kwenye dawa, si ndio? Au kwenye wasaili dawa? Tunukuu fatawa zao. Zipo, sio kwamba hazipo, zipo fatawa za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mitume wa Allah hawakosei kwenye dawa, zipo, sio kwamba hazipo. Fatawa za al-Imam Al-Amidi rahimahullah zipo, na niliwasomea hapa, niliwasomea al-Imam Al-Amidi kwamba kuna ijmaa ya ahlul ilm kwamba mitume hawakosei kwenye dawa ila Allah, ima wasaili, usulubu, mitume hawakosei. Wa ala ra'sihim nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakosei. Kwa hiyo mimi swali langu, na hata nyinyi mkikutana nao, kwa nini mnataka mnaturudisha kwa wanachuoni kwenye maneno ya kusema je, mtume anakosea au hakosei? Je, mtume anajitahidi au hajitahidi au hajitahidi? Lakini hamtaki kuturudisha kwa wanachuoni kwenye kutaka kujua je, mtume wanakosea kwenye njia ya dawa au hakosei. Kwa nini hapa mnatofautisha baina ya maneno? Kwa nini mnatofautisha? Kwa nini hapa mnarudi, hapa hamrudi? Ndivyo ahlul bid'ah wote walivyo. Mmenielewa? Mmenielewa wazee? Nataka muelewe. Abdalla Juma haelewi kwa sababu yeye yuko kibiashara, yuko kikazi.
Yeye pale anasubiria mshahara, apokee, maisha yaende, apate tonge. Ndio maana hagusi mambo hayo. Na jambo lingine, mimi mara kwa mara na karina, leo narudia tena kwa sababu nimelikumbuka sasa hivi nitasahau. Narudia tena, sisi tulimfata Abdalla Juma msikitini kwao tukimtaka kujadiliana naye kuhusiana na masala haya, akatukimbia, na nyinyi ni mashahidi, si ndio? Akakimbia Abdalla Juma. Baadhi ya vijana wa Kihajawira wakawa wanatufuata, mimi binafsi wananifuata, bwana, mnaonaje tukakutana na Abdalla Juma mkazungumza makarate, masala ya kielimu yaishe na nini, Moshi kule yule kijana. Nikamwambia nakutuma na wewe pia, mwambie mimi nimetuma watu wengi, Abdalla Juma hataki. Kwa nini hataki? Kwa sababu ya mitego kama hii. Mimi nimeitegua, naitegua na najua jambo hilo. Akija kisoma fatwa naambia hebu subiri, hebu soma, hebu rudia hapo. Afu namuuliza swali moja tu, mjadala unakwisha. Yule kijana sijui alienda akajibiwa vipi, lakini baada ya kurudi pale ndugu wa mwisho anasema yule kijana salimii tena hata msikitini aswali. Sijui anaswali nyumbani, Allahu a'lam. Hajarudi wala hajatuletea majibu. Haya, juzi tena ikatokea jambo. Ndugu yetu mwingine hivyo hivyo, bwana wakutane Ustadh Abdul Karimu na Abdalla Juma. Akatumwa mzee Musa. Akatumwa mzee nani? Mzee Musa, mzee wake. Akatae sasa, hawashi speaker. Sijawahi kufuata kuulizwa. Bwana kutaneni. Maadamu sisi tuliwafuata msikitini kwao pale, wakasema tumeenda kufanya vurugu. Ukweli sasa hatukwenda kufanya vurugu. Sisi tukawaambia basi sisi hatutaki mje Ibn Qayyim kwa sababu tunajua hamwezi kuja hata tukiwaita. Sisi ruksa, njoni. Hamwezi kuja hata tukiwaita. Sisi tutaongea na wazee wetu. Tunaheshimiana nao, ni wazee wetu. Watupe msikiti pale Masjid Imam Shafi'i, msikiti wa Ijumaa. Watupe msikiti pale tuzungumze masala kiilmu, vitabu vizungumze, si ndio? Amejibuje? Kakataa, sio? Kakataa. Abdalla Juma amekataa tena. Nimemtumia mzee. Mzee Musa ni mzee wetu pia, katika wazee wetu Boma Ng'ombe. Mwalimu Musa ni mwalimu wangu, ametusomesha. Abdalla Juma akakataa. Sasa nimepiga kwenye bomba hivi, watasikio. Alafu ataenda kusema hamna, sijawahi hujawahi kunituma mimi. Ni kawaida yao, lakini si umewagiza bwana. Nilikutuma ujumbe wangu kafikisha. Na mzee akalifikisha. Majibu yakajaje? Haiwezekani. Majibu ndio yamekuja hivyo. Kwa hiyo Abdalla Juma hakubali kukutana na mtu mwenye uoni kujadiliana naye kiilmu, hakubali jambo hilo. Allahu almusta'an. Ni mtihani. Abdalla Juma akaanza kunukuu fatawa sasa wanachuoni. Abu Ishaq Ash-Shirazi katika Lam'i, Lam'i.
Na haya wameyataja wengi, kadhalika al-Imam Shirazi rahimahullah katika Sharh al-Lam'i, katika Sharh al-Lam'i, katika Sharh al-Lam'i juzu ya pili ukurasa wa 1095.
Sitaki kumsigina sana kwa jambo hili kwa sababu tumpe udhuru, tuseme sababu lisan, lakini mara mbili amerudia. Pengine kitabu hichi hataki jui kwenye Google kipata. Al-Lum'i ni kitabu cha Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, Al-Lum'i fi usul al-fiqh, kitabu cha usul al-fiqh hichi, na ana sharhi yake Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, katika maimamu wa zamani karne ya 5 huko. Na daraja Juma Lam'i. Tuyaache haya. Yeye pia ni mtu, sio? Anaweza kukosea, tusiame mada, ila akiitwa Al-Lam'i kinaitwa Sharhu Al-Lum'i fi usul al-fiqh lilimam Abi Ishaq Ash-Shirazi, ni kitabu cha usul al-fiqh. Tuache huko, ni kosa hilo, ni binadamu, sio? Hata mimi naweza kukosea, na mengine makosa mengine naadiriki mwenyewe tu kwamba ili baadaye ikisikiza ni khata, lakini mimi ni mtu pia, sio? Kosea, ana bashar, bal talibu ilm, mimi ni mwanafunzi, sio shekhe hasa. Abdalla Juma ni shekhe kwa mahajawi, ni shekhe wa taifa yule. Huyu na ujinga wake anaongea, huo ni shekhe mkubwa kweli kweli. Sasa Sasa ukiona watu ambao shekhe wao ni Abdalla Juma, hebu vuta picha hao watu wakoje, ambao shekhe wao ndo huyu mwenda wazimu, hao watu wake wakoje? Vichaa, hawaelewi wanaenda wapi wala wanarudi wapi. Sasa sisi tunamwambia Abdalla Juma, kama ulivyokuwa jasiri kwenye kunukuu fatawa za kina Abu Ishaq Shirazi kuhusiana na mtume anakosea au akosei, ndio sikanukuu sauti nyingi kweli kweli. Abdalla Juma, tunakuomba urudi unukuu fatawa za wanachuoni hawa hawa, zipo. Je, mitume wa Allah wanakosea kwenye dawa au hawakosei? Au mitume wa Allah wanakosea kwenye wasaili dawa au hawakosei? Rudi nukuu fatawa za hawa wanachuoni, zipo. Al-Imam Al-Amidi anaamini ijmaa kwenye hilo. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ipo ijmaa. Al-Imam Safarini ipo nukuu ya ijmaa, na Al-Imam Ibn Baz rahimahullah. Abdalla Juma anasema ile ijmaa Ibn Baz ana ijmaa kwamba mitume hawakosei katika yale wanaofikishiwa wahi, katika ile dawa ambayo wanaitoa kwa Allah. Je, kuna wakati mtume analingania bila wahi? Ni dawa ipi ya mtume wa Allah ambayo haina wahi? Alafu ni dawa. Abdalla Juma, ni maswali haya ndikana ajibu. Je, kuna wakati mtume analingania bila wahi? Sisi tumesoma aya, mtume wetu analingania kwa wahi, kwa amri ya Allah. Dawa yote ni kwa wahi, yote dawa ya mtume ni kwa wahi. Nimewasomea aya za Qur'an. Abdalla Juma, tuletee fatawa za wanachuoni au aya ya Qur'an inaonyesha kwamba dawa ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuna zingine sio wahai. Ndio maana wengine wanakuambia kwani pale alipokuwa amekaa na wale sanadidi Quraish ni wahi ule? Ndio, ni wahi, kaamrishwa na Allah awalinganie wale wazee. Sawa, ni wahi. Sasa baada ya hapo kwenye sauti ya pili sasa, maajabu, baada ya kutumiwa yale maswali yale, Abdalla Juma akaanza kuuliza maswali ya kushangaa. Maana anaona kila akieleza anaambiwa shehe, tunahitaji utuelezee wasailu dawa ni nini. Kila akieleza tunamwambia shehe, tuambie wasailu dawa ni nini. Abdalla Juma kwenye sauti namba 2 akawa anauliza maswali, ananiuliza mimi, kwani wasailu dawa kwake yeye ni nini? Kwani wasailu dawa kwake yeye ni nini?
Akisema wasaili dawa ni yani ni katika ni sharia kama sasa hiyo ni nini yeye? Hiyo wasaili dawa hukumu yake ni kitu gani?
Sisi tushaelezea wasailu dawa hapa, bayani yetu namba 10, si ndio? Ni bayani namba 10 tulielezea wasaili dawa vizuri kabisa kwa mujibu wa maneno ya wanachuoni, na tukamwambia Abdalla Juma tunampa tahaddi atujibu, atukosoe kwa ilmu ikiwa kweli ni mwanaume, atukosoe kwa ilmu, kwa nukuu. Nikisema kwa ilmu, kwa nukuu, si ndio? Umesoma hivi ni khata, mwanachuoni amesema kadha, mwanachuoni fulani kasema kadha, taarifu hii ni khata, taarifu sahihi ni kadha, taarifu sahihi ni hii. Sawa, hatukosoe kwa ilmu. Ni miezi sasa imepita, hakuna majibu. Tumeelewana? Hakuna majibu, hakuna majibu mpaka leo. Sasa Abdalla Juma anauliza, kwani wasaili dawa hiyo, wasaili dawa ni kitu gani? Yani ni dini, ni dawa. Sasa hiyo wasailu dawa, huyo jamaa anavyo ni kitu gani anakizungumzia yeye? Haelewi Abdalla Juma kwamba ni kitu gani tunazungumza. Rudi kwenye bayani yangu namba 10 utakuta kule maelezo ya wasaili dawa ni nini. Alafu kumbe Abdalla Juma hujui wasaili dawa ni kitu gani. Mbona Masjid Bilal ulielezea wasaili dawa? Aliulizwa pale, wanasema Sheikh Yahya amepwekeka na kauli hii kwamba mtume wa Allah amekosea katika wasaili dawa. Abdalla Juma akaelezea maana ya wasaili dawa, akasema maana yake ni ijtihadi. Alafu leo anauliza kwani wasaili dawa ni nini? Na maana wewe ulijibu kitu usichokijua. Si tulielezea kwa sababu tulikuwa wakati ule ni sehemu hasa ya kuelezea. Abdalla Juma amepotosha umma, amewadanganya waumini wa Masjid Bilali Kwamba wasailu dawa ni ijtihadi, ikanilazimu niweke majlis kuelezea Abdallah Juma umeongea uongo, sahihi wasaili dawa ni hii. Nikataja taarifu ya kilugha na taarifu ya kisheria kwa mujibu wa kamusi tafsiri. Taarifu za kilugha nimetumia kamusi za lugha ya Kiarabu, na taarifu za kiistilahi nimetumia maelezo ya ahlul ilmi kwa kusoma. Abdallah Juma hajajibu chochote, kakaa kimya. Na ndio usulubu wa watu wa bid'a, wanakuwa kuna maswali ambayo hayana majibu kwao, wanakaa kimya, na ndicho tunachokitaka, kwa sababu kukiri kwao ni ngumu, sio? Kukiri kwao ni ngumu sana. Tunataka wakae kimya, wasidanganye, wasipoteshe umma. Naam. Kwa hiyo Abdallah Juma muda wote anajibu Boma Ng'ombe alikuwa hajui maana ya wasailu dawa ni nini. Hajui maana ya wasailu dawa ni nini. Sisi haya maswali aliuliza, kwani yeye kwake wasailu dawa ni nini? Shasema mimi, shajibu. Rejea kwenye bayani yangu namba 10, utakuta kauli yangu mimi muda wote nikikuganda wasailu dawa, wasailu dawa. Kwani mimi namaanisha nini? Namaanisha vile walivyomaanisha wanachuoni. Sawa? Namaanisha walivyomaanisha wanachuoni, ahlul ilm. Baada ya hapo kuna maswali ambayo yaliulizwa Abdallah Juma. Kuna maswali ambayo yaliulizwa Abdallah Juma ambayo nimekusomeeni. Aliulizwa swali kwamba wasailu dawa wanachuoni wameeleza, wamearifisha vipi? Yale ule muhadhara wangu namba 10, bayani namba 10, kaulizwa swali wasailu dawa ni nini? Mwanachuoni gani aliyemtangulia Al-Hajuri kugawanya wasaili dawa ya ijtihadi? Wasaili dawa Mtume salama vigawanyo viwili, kwamba kuna wakati analingania kwa wahi na kuna wakati halinganii kwa wahi. Swali la pili. Swali la tatu, mwanachuoni gani aliyesema kuwa kuna wasailu dawa ya ijtihadi? Mwanachuoni gani amesema? Wasailu dawa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu, na dawa ya Mtume ni wahi. Hiyo wasailu dawa ya ijtihadi ni nani kasema? Alafu baada ya kusema ni mwanachuoni fulani, sio? Tuambie na ni mwanachuoni gani aliyosema kwamba Mtume sallam alikosea katika hiyo wasailu dawa ya ijtihadi? Wapi? Hamna. Ni vitu ambavyo hakuna majibu yake. Alafu wanazuoni wameelezea vipi kuhusiana maana ya sunna? Kwa nini swali hili? Kwa sababu Abdallah Juma anachanganya baina ya sunna, wasailu dawa na ijtihadi. Anachanganya. Kwenye ule muhadhara na bayani yangu namba 10 nilijitahidi kuelezea maana ya wasailu dawa na maana ya ijtihadi. Mnakumbuka? Kwa mujibu wa maulama wa usulul fiqh. Nikamwambia ukikataa tutakuja na vitabu vyetu pia. Pia amekataa pia hata kukaa kujadiliana kielimu. Au wanachuoni hawajaelezea kuhusiana na masala ya wasail dawa, au wanachuoni hawajaelezea. Baada ya kuongea kuanza kuhoji pale, Abdallah Juma akasema mwisho kabisa, akasema kuna darasa zitafuata mbele hapo zinazungumzia mada hiyo. Ina maana maswali haya kuna darasa mbele zinazungumzia. Na sasa hivi kwenye kitabu chake tangu ameanza anazungumzia, hajatoka kwenye wasail dawa, lakini hakuna sehemu hata moja kwenye darasa hizo ameelezea ni nini maana ya wasail dawa. Hakuna. Hakuna darasa zote hizo, hakuna. Hakuna. Wasailu dawa ni nini? Je, wanachuoni wanasema hakuna. Lakini ukigusa kwenye je, mtume anajitahidi au hajitahidi, anakuja na kauli za wanachuoni. Wanachuoni wanasema, ukija kwenye je, mtume anakosea au hakosei, anakuja kwenye kauli za wanachuoni, sio? Ukiwaambia je, wasailu dawa mtume anakosea kwenye wasailu dawa au hakosei, wanakuwa bubu. Anamwambia yule jamaa kuna darasa zinakuja. Sasa tunaambia yule jamaa subiri, utasubiri mpaka kiyama. Hakuna majibu. Wallahi majibu maswali haya hayana majibu kama Hajawira. Yahya al-Hajuri amekosa majibu. Hajuri amekosa majibu. Mwisho baada ya kubanwa, Hajuri akatarajaa, akakiri alikosea. Lakini taraju yake kijanja, akasema mimi ninataraja kukata mzizi wa fitna. Baada ya kushindwa kutetea yale maneno ya kwamba alivyosoma Abasa, akasema hii ni katika njia ya dawa ambayo amekosea Mtume sallama, Allah akamsawabisha na kumwadabisha. Alipokamatwa hapo amekosa majibu, akataraja, Akataraja. Anasema ana arji'u an hadha al-uslub wa astaghfirullah minhu qat'an lidabir alfitnati allati yatakassaduha ba'd an-nas. Mimi ninataraja kutokana na usulubu huu na namuomba Allah msamaha kukata mzizi wa fitna. Sio kwamba alikosea, ametaraja kukata mzizi. Ndio anachuona akamwambia hapana, indekana utaraje kwamba hili ni khata, kosa. Sio bwana mimi naacha bwana kukata mzizi wa fitna. Ina maana uko kwenye haki lakini kuna watu hawaelewi. Sasa ili yaishe bana mimi naacha. La. Kwa hiyo Hajuri ametaraja taraja ya kijanja. Abdalla Juma anataka kutetea maneno ambayo Hajuri ameshindwa kuyatetea. Sasa ikiwa maneno haya ni sawa, hii taraju ya Hajuri ya nini? Abdalla Juma. Hii taraju ya Hajuri ni ya nini? Ndio? Si alikuwa kwenye haki. Ya nini ataraja Yahya al-Hajuri? Kwa nini ataraja? Ukiona mtu wa bid'a umembananisha mpaka anasema ah bwana yaishe bwana. Ya mimi yaishe bwana, basi yaishe bwana, mimi na achana nayo bwana, yaishe. Ujue amekosa pa kushika. Ndio? Kosa pa kushika. Kwa hiyo inshallah leo tunaishia hapa katika bayani zetu. Lengo ni kuweka sawa baadhi ya ufahamu, Waislamu waelewe. Huyu Abdalla Juma hatuna namna ya kumsaidia. Tumeelewana? Abdalla Juma hatuna namna ya kumsaidia. Tunaomba Allah aongoze hao mabosi wake. Wakiongoka mabosi, Abdalla Juma naye ataongoka. Kwa sababu ndio walioshikilia dini yake. Ndio ameshikilia dini yake. Ni mtu wa kurimotiwa. Wallahu almusta'an. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo inshallah mimi niishia hapa leo. Kama kuna mtu anaswali, kuna mtu ananyongeza katika maelezo, faliyatafadhal.
Hii kauli wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi katika dawa vipi?
Mtume sallam hajitahidi katika da'wa. Da'wa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Mtume sallam analingania kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahali mtume analingania bila wahi, hakuna. Watupe basi hiyo sehemu. Na kwa msingi huu ndio ule msingi uliowapelekea mpaka mahajawira wakasema, kwamba Mtume sala sallama, sunna za Mtume sallama sio zote nini? Ni wahi. Kuna ambazo si wahi. Kwa msingi huu yani unawapelekea wanazidi kupinda, wanapinga mambo mengine ya ajabu. Wanasema sunna za Mtume sehemu kubwa ni wahi, kuna zingine sio wahi. Tukawaambia ni sunna ipi ambayo sio wahi, ambayo ahlul ilmi wameithibitisha kwamba hii ni sunna alafu si wahi? Hawajaleta, hawaleti na hawatoleta mpaka kiyama, hawatoleta mahajawira. Kwa sasa cha kuwasaidia sisi ni kuelewesha Uislamu. Umeelewana? Kuelewesha Uislamu kwamba hawa ni waongo, hawa ni mulabisun, hawa ni mashekhe waovu wenye kupotosha umma na kuwadanganya Waislamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.